Exclusive interview, wanasema brandi kubwa sio kitoto, na hii ni Nigaz TV, so me call me A1 Nigga. So leo tuko katika tamasha la Miogo Festival, tumekumbana na mshikaji wetu, ndugu yetu, jamaa yetu, blaza wetu, anaitwa B2K. So
Kabisa, malizia Kusini icon.
huyu ndio icon ya kusini, anaitwa B2K. Sasa blaza, ni siku nyingi umepotea kwenye game, hatukuoni, shida ni nini?
Yeah. Nafikiri tupo tunafanya na tulikuwa tupate nafasi. So tunapata nafasi, maana yake tutakuwa wakubwa zaidi.
Kati nimesikia tetesi kwamba umehama management.
Mimi cha kwanza sijawahi kuwa na management. Ndio maana najitaga Stabit Boy tangu ninavyoanza. Mimi niko mimi kama mimi. Sio, umenielewa? Sijawahi kubahatika kupata management. Kwa hiyo niko mimi kama mimi. Kwa hiyo watu wamenisikia Tanzania nzima kwa jitihada zangu binafsi.
Sasa mbona watu kati wakavumisha kwamba B2K kaachana na management yake, ilikuwaje?
No, mimi sijawahi kuwa na management, niko mimi kama mimi. Na management yangu inaitwa Stabit Entertainment. Yes.
Kwa hiyo na hii tutarajie siku za usoni itakuja kuwa na wasanii.
Yes, ina wasanii wawili sasa hivi. Ina Dice Voice na Shalma. Yes, kwa kusini wanafanya vizuri sana. Lakini nafikiri siku za mbeleni mtawajua zaidi.
Okay, blaza, hapa kabla tujaendelea na mambo mengi, nimekumbana na kitu chako katika posti yako ambayo ilikuwa ni masaa 6 toka sasa Toka sasa masaa 6. Sasa blaza, nimeona hapa kuna posti ambayo ndoa no, Sasa hii ndoa no ni vipi kwanza?
Inaitwa ndoa no.
Sijaelewa. Nikasema baada ya kuona tu nikasema ni ndoa. Blaza kaoa au nini? Nakuita ndoa no.
Tunataka tukubaliane cha kwamba sasa hivi wanawake walio wengi wanaangalia hela. Sasa hivi mambo yamebadilika, sio wanawake tu, hata wanaume. Sio, umenielewa? Yaani mtu kama mimi anakuja bibi ananitongoza na hela na kuweka sehemu nzuri, utaishi vizuri. Kazi yako ni kuwa na mimi tu muda wote. Sijui umenielewa? Hata wanawake pia hivyo, wanapenda watu wenye hela tu. Kwa sasa hivi jamani, tunasitisha, hamna ndoa. Ni mambo ya short time, maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo blaza, uko tayari kulelewa?
Akipata mtu ana hela au nyama.
Blaza, haikuwa ngumu kufanya kazi na Mtafya?
Mtafya ni brother yangu ambaye nimeishi naye toka muda mrefu na nimeanza naye kuwasonea kipindi kile tuko kusini. Yeye akifanya show 700,000 basi mimi nalipwa milioni. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa nyuma yangu ananifuata kila siku. Kwa hiyo ni brother yangu, ni ndugu yangu na sasa hivi tunaitwa Best Music.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kuna kitu kipya tunakuja kupata mbele siku za usoni. B2K kati ulifanya vizuri sana. Yaani na imani katika watu ambao nilikuwa nasikiliza nyimbo zako ni pamoja na mimi mwenyewe. B2K, kwa nini ulikuwa unaimbia tu mapenzi sana sana?
Mapenzi ndio yameteka dunia kwa sasa hivi. Tunapiga story hapa, kuna watu wanaachana sasa hivi, kuna watu wanapata penzi jipya sasa hivi, kuna watu wameelewana wakaonane, kuna watu wako magesti sasa hivi, mahoteli, sijui umenielewa. Kwa hiyo mapenzi hayakwepeki, mapenzi ni mapenzi tu.
Na ile nyimbo ambayo ulioimba kwamba kuhusiana na swala la kuachana mama, wazazi, nini, mapenzi, unaona kuna.
Hey, kweli kuna muda unaona yaani ni sahihi kabisa kuwalea wazazi kuliko mwanamke, kwa sababu unaweza ukamchukua mwanamke ukamlea ukampa kila kitu, lakini still akakucheat. Sijui umenielewa? Mama ni mama tu. There is no one ana upendo wa dhati kuliko mama. Yaani hakuna mtu ana upendo kuliko mama. Mama ni mama tu. Kwa hiyo hao wanawake tunajuana nao tu ukubwani. Kuna muda ni bora uwe mshamba wa mapenzi, wale wazazi nyumbani wakupe baraka zote, upate hela, uende kufanya harakati zako.
Kwa hiyo sasa tutegemee sasa hivi kama kwenye kubadilika ile tupate testi mpya tofauti na testi ya kulia kila siku.
Yes, sasa hivi tuna makolabo mengi makubwa, tumeshakuwa wakubwa zaidi ya mwanzo. Watu wategemee makolabo makubwa, na the next project inaachia na mdogo wangu anaitwa Road Music, inaitwa Tumekubaliana. Kwa hiyo Tumekubaliana, tutasikiza muziki mzuri Jumatatu naiachia.
Lini?
Jumatatu.
Bana anaachia siku ya Jumatatu.
Exclusive kabisa kupitia Nigaz TV. Bana, Jumatatu tumekubaliana tunaachia goma jipya kabisa. Mimi na mdogo wangu Road Music.
Okay, thanks for your time. So asante sana, tunashukuru blaza yetu. Na let's say una neno lolote la kuaga tena?
Oh, la kuaga nasema nawapenda sana Nigaz TV. Subscribe Nigaz TV kama wewe ni mjanja wa town kwa sasa. Hakuna mjanja ambaye haja subscribe Nigaz TV. So subscribe Nigaz TV, share sana. Bana, after no notification kabisa kusudi wakiweka interview tu unakuwa mjanja Kwanza kuisikiliza kwa sababu sisi Nigaz TV ni wanyama. Bana, mimi naitwa B2K mnyama star beat boy kabisa. Niko na EP yangu inaitwa Sound of B2K. Unaweza ukaenda kwenye digital platform yoyote ukaandika Sound of B2K tukaenda. Oya, appreciate Nigaz TV bana, sisi tuko pamoja sana.
Sorry, umesema una EP yako unataka kuachia au?
Yes. Na EP nimeshaiachia sasa hivi na mwezi, na kwenye digital platform ina streamer zaidi ya milioni na kuendelea.
Okay.
Yes, inaitwa Sound of B2K. Kwa hiyo kwa yule ambaye hajaipata aende akasearch Sound of B2K, ina ngoma 6. Ya bana, nenda ka enjoy. Kuna ngoma ya kwanza inaitwa Kabla Hatujaachana. Mimi mle nimeongelea vile ambavyo unajua tulio wengi tukiachana na ma ex zetu utasikia ex mwenyewe alikuwa na komo, ex alikuwa mbaya, ex mwenyewe alikuwa sasa simpendi, sijui umenielewa. Mimi nimeongelea mazuri ambayo na miss kwa ex wangu, sijui umenielewa. Yaani sisi ni binadamu, unapokuwa na mtu hawezi kukuchukiza muda wote, kuna muda atakufurahisha. Kwa hiyo mimi nimeongelea yale mazuri ambayo alinifanyia ex wangu.
Okay bana, B2K ana mengi ya kutuambia, ila tuta take time tena, tutamtafuta tena ili uweze kupata habari. Usisahau kusubscribe kama anavyosema B2K, mtu mzima mnyama, akamalizia niggas mnyama bana.
Ndio.
Kazidi kutukia.
Wanyama.
Yeah, true brother. Thanks, asante sana brother.
Shukrani pia kwa nafasi bro.
Okay. Shout out. So hii ni Nigaz TV, is digital brand, brand kubwa sio kitoto, na sisi tunasema sisi ni familia. Shout out, usisahau kusubscribe, na mimi ni A1 Nigga, na nyuma ya kamera ni director Bliz, Bliz, Lil Bliz. Thank you for your time.